Hali gani, nikukaribishe katika kipindi cha Kipyenga cha Mwisho ambapo mara kwa mara unakuwa naye Musa Kawamba pamoja na Othman Kazi. Leo hii nimemrithi hapa Musa Kawamba nione naye huwa anapata burudani ya aina gani kupata elimu hii ya masuala mbalimbali ya kisheria yanayotokana katika mchezo wa soka. Kwa hiyo leo utakuwa nami Pasco Kabombe katika kufafanua mambo kadha wa kadha pamoja na Othman Kazi. Yeye ni mtaalam pale kwake, yeye amekusha kupazoea. Na kuna siku itabidi tubadilishane, yeye aje hapa mimi niende pale nimsaidie saidie katika kuchambua.
Utaweza kujibu maswali, Pasco?
Nitaweza tu. Tutapambana hivyo hivyo.
Sawa, sawa, itabidi tubadilishane swali.
Maana sheria uzuri umenifundisha wewe mwenyewe. Kwa hiyo nitawaeleza kile ambacho wewe unanifundisha.
Sawa, sawa. Bila shaka.
Na wiki hii kulikuwa kuna michezo mbalimbali inaendelea, lakini mchezo kati ya Njombe Mji na Azam kulikuwa na matukio tukio kidogo, na moja kati ya tukio ambalo lime trend lugha ya sasa au ya Kiingereza kwamba limevuma, wengi walikuwa wanalisubiria leo hii kwamba mshike mshike kisha tu mistoki kwenye TV nione nini Athumani Kazi atasema. Azam penalty ya Azam walioipata. Wengi wanatumia still picha wakati mchezaji yuko ndani, lakini kwenye video ikoje na namna ambavyo wewe jinsi ulivyoweza kuiona?
Hilo ni jambo moja ambalo kwa kweli linatakiwa kuepukika. Kitu cha kwanza kabisa tuseme hivyo kwamba maamuzi ya mwamuzi huwezi kutumia still picture hata siku moja kuweza kuhukumu, kwa sababu haionyeshi uhalisia wa mzunguko wa nani wa tukio lenyewe. Na kwa kweli mimi nisinge ingekuwa still picture, Pasco, zinafanya kazi, basi hapa sisi tungegandisha au tungesema unaona kadondoka hapa au sivyo, lakini no, unatakiwa uiweke ile move ilikotoka mpaka inakoelekea na namna hiyo. Sasa
Tukio lenyewe sasa.
Tukitizame tukio kwa haraka kabisa, Pasco, hakika kabisa utasema kwamba hii ni penalty kwa sababu amedondoka, amekaribia mpaka kwenye nani, kwenye nani, kwenye penalty spot.
Kwenye mstari,
Yani alivyo hata Agee alivyo nani alivyobingirika ndani ya 18 pale ndani ya penalty area, alifika mpaka eneo la penalty spot. Lakini nini kilichofanya mpaka afike adondoke afikie kule, ndio kitu ambacho kinatakiwa kutizama. Sasa kwa picha ambazo sisi tunazo hapa, unaona ni hakika kabisa Agee hapa amechezewa faul, lakini hiyo faul imefanyika wapi? Ndio kitu kikubwa ambacho tunatakiwa kukitizama. Sawa, kwa hapa ni penalty, nakubaliana nayo. Kwa hapa ni penalty. Sasa ngoja niangalie kuanzia tukio lilipoanza. Huyu ni hapa anapoingia, unaona kwamba sehemu aliyochezewa hiyo faul kwa uhakika zaidi, angalia hapa wakati anapoingia, unaona alianza kukanyagwa kwanza pale kwenye kwenye penalty arc.
kwenye D ile Arc.
Sawa, ameanza kukanyagwa kwenye penalty arc, lakini aliweza kutrade, aliweza kwenda mbele zaidi. Hii hapo unaona hapa ndio sehemu ya kwanza, lakini tena akaja akakanyagwa kwa mara ya pili.
Sehemu ya kwanza.
Hiyo mara ya pili alikanyagwa wapi? Pasco, naomba uitizame kwa umakini. Unaona bado yuko nje ya kumi na nane, yupo nje ya penalty box.
Nane.
Mguu wake mmoja uko nyuma, mmoja uko mbele. Sasa hii kosa lilifanyika wapi? Kwa hakika kabisa hii kosa imefanyika pale kwenye penalty arc, lakini ni tukio la haraka mno. Kwa maana hiyo hapa mtu ambaye angeweza kuthibitisha kwamba hii faul imefanyika eneo gani alikuwa ni mwamuzi msaidizi, mwamuzi msaidizi namba 2.
Msaidizi namba 2.
Yeye kwa sababu anatembea na mtu wa mwisho I mean, mchezaji wa pili toka mwisho wa timu inayoshambuliwa, yeye kwake ingekuwa rahisi zaidi. Unaona position yake, sehemu ambayo alipo ilikuwa rahisi kabisa kuweza kusema kwamba hii foul imetokea wapi. Sasa hapa bado Pasco, nataka tuangalie kwa umakini mkubwa wakati foul inafanyika. Okay, mguu wa pili amekanyagwa, upo nje ya upo kwenye nani, kwenye penalty arc, lakini mguu wake mmoja upo mbele. Sasa huo ambao uko mbele Ndio ulikuwa juu ya mstari wa penalty box, uko juu ya Mstari wa penalty box.
penalty box.
Sasa kama upo juu ya mstari wa penalty box inamaanisha nini hapo? The boundary lines are in the area, are in the playing area. Ile mistari inayochora eneo ni sehemu ya ile eneo. Kwa maana hiyo, kwa sababu mguu wa Ata moja upo juu ya ule mstari, ina maana yupo ndani ya ile eneo. Kwa hiyo kwa hapa mwamuzi kuweza kutoa hiyo penalty alikuwa sahihi.
Alikuwa sahihi.
Kwa hapa alikuwa sahihi.
Kwa sababu mguu mmoja tayari ulikuwa.
Hili tukio ni la mtego mkubwa sana. Ni tukio la mtego kwa sababu ni tukio ambayo lilienda kwa Kasi.
haraka.
Lakini kilicho amua pale ni mguu wa nani, wa kulia wa Ata ambao ulikuwa umeshakanyaga penalty box.
Haya.
Kwa hiyo hapo kutolewa penalty.
Lakini, Iko sawa sawa mwamuzi. Kwenye mchezo huo huo sasa, Njombe Mji na wenyewe wakaenda kushambulia pamoja na kwamba mchezaji alikuwa pembeni, lakini ndo ameangushwa ndani ya 18.
Wewe umeona kadondoshwa ndani ya 18?
Kwa namna itakavyoonekana au kwa namna walivyolalamika wao, maana walizungumza kweli kweli. Ngozo mmoja aitwa Macho akasema bwana, tumesukumwa sisi, hamna na nini na nini na nini na nini. Tunataka tuone na tukio hili la Njombe penalty kwamba na lenyewe ni kweli walistahili penalty au kama sivyo ilistahili kufanyiwa labda adhabu, maana haikupulizwa kama ni adhabu wala haikuwa penalty na mechi au mchezo uliendelea.
mpira ule Uliendelea, au sivyo? Pasco, sijui kwa nini lakini linapokuja swala la kutoa maamuzi, unaona, linapokuja swala la kutoa maamuzi, sijui kwa nini kunakuwa na tofauti tofauti kubwa. Hii tukio kwa namna yoyote ile ha? Sioni sababu ya nini kimemdondosha huyo mchezaji.
Ni mguu ambaye amewekewa na kama Jezi namba 24.
Amewekewa na? Unaona hiyo? Ana ule mguu ambao aliwekewa huyu mchezaji, eh? Ule mguu ambao amewekewa huyu mchezaji hivi, kwa namna yoyote ile uliweza kugusa ule mpira?
Haionekani kuguswa mpira na mchezaji wa Azam.
Hakuna sehemu. Unaona hapa anavyokwenda yuko vile vile ilivyokuwa kule juu ya mstari, mguu mmoja uko juu ya mstari, mwingine uko ndani ya box. Mmoja juu ya mstari, mwingine uko ndani kabisa ya box. Kwa maana hiyo huyu mchezaji alikuwa ndani ya penalty box, lakini anashindwa kwenda na ule mpira.
area
Kama anashindwa kwenda na ule mpira, nini kinachomsababisha ashindwe kwenda na ule mpira? Mpira ambayo yeye alifight akauchukua ule mpira akaingia nao ndani ya box, anataka kutengeneza nafasi, mguu unasababisha anadondoka chini. This is a very clear penalty, but nani aliyetakiwa kuadhibu sasa hii penalty? Naomba tuitizame hii clip kuanzia upya. Sawa? Nataka tuangalie. Unaona mpira ulikotoka, ulitoka eneo la kona. Referee yuko karibia na penalty. Angalia mbele yake kuna wachezaji kama wangapi hapa? Sawa, kuna wachezaji Lakini ukija kuangalia upande wa assistant referee huku kuna wachezaji wangapi?
kadhaa.
Hao wawili wa nani unaowaona? Sawa, pamoja na hakuna mchezaji wa Azam upande huu naweza nikasema kwamba aliyesababisha assistant referee namba 1 asione ile tukio hili. Naweza nikamtetea mwamuzi kwamba hapa mwamuzi msaidizi alitakiwa kumsaidia mwamuzi wake, unaona. Lakini pia position ya mwamuzi alivyoona ule mpira Sehemu uliyokuwa unaenda, alitakiwa asiende asiingie pale kwenda kujiziba kwa wale wachezaji ambao walikuwa mbele yake. Alitakiwa ajivute akae sehemu ambayo angeona hili tukio lilikuwa linaelekea pale. Tena ukizingatia ametoka kutoa penalty huku, alafu hili hatari lipo ndani ya 18, unategemea kabisa hapa kama huyu mchezaji amejitupa Pasco moja, adhabu yake inayofuata ni nini? Huyu alitakiwa kuonyeshwa No, kwanza mpira ungesimamishwa, free kick kuelekea Njombe, huyu mchezaji anaonyeshwa kadi ya njano.
Ni yellow kadi ya njano.
Sawa, hilo moja halikufanyika. Pili, sababu iliyompeleka huyu mchezaji chini, kungekwepo hata na mawasiliano ya macho tu, kuna body language ambayo waamuzi wanatumia.
Wanafundishwa,
Angeongea na msaidizi wake, bila shaka angepewa ishara fulani, bana ikawekwa chini huyo au vipi?
Na line wake.
Au sivyo? Sio lazima mpaka uende wewe ukamfuate mwanze kunongonezana, hapana.
Kwa hiyo hii ilikuwa ni penalty.
Hii it was a very clear penalty, ilistahili kuwa ni penalty ambayo bahati mbaya Njombe Mji walinyimwa. Yeah.
Haya, hiyo ilikuwa ni penalty na Njombe Mji ndio hivyo, wafanye subra, pengine labda kwenye mchezo wao na Ndanda wanaweza kupata. Kuna penalty nyingine ambayo ilionekana kama ni penalty hivi au si penalty. Sasa wewe ndio utatupa jibu, mimi nisiseme kama ni penalty au sio penalty, ambaye alifanya beki au tukio alilifanya beki wa Yanga maarufu kwa jina la Dante, alifanya tukio Vincent Andrew.
Vincent Andrew.
Lile nalo inabidi tukio namba 3 leo hii tuliangalie na lenyewe.
Labda nikusaidie kitu moja Pascal. Wiki iliyopita tulizungumzia sana swala la offside. Musa Kawamba wakati anafunga kipindi wiki iliyopita akasema kwamba wiki ijayo tuangalie, tutakuja na jambo lingine. Kwa hiyo leo hii tunazingatia, tunatazama sana na ni penalty, makosa ya penalty. Kwa bahati tumepata mengi tu, yametokea mengi tu ndani ya wiki hii. Utafikiri
Katika wiki ambazo zime penalty nyingi ni hilo.
Hii ilikuwa na penalty nyingi sana kiukweli. Sasa angalia hii tukio. Vincent Andrew na huyu mchezaji wa Mbeya City. Pasco, hii ilikuwa ni penalty moja very clear. Very, very, very clear penalty.
Kwa sababu alipita na mguu wa mchezaji.
Hakuna namna yoyote unamwona kwamba Vincent Andrew alikuwa karibu na ile tukio, alikuwa nyuma ya mchezaji wa
Lakini Frank Hamisi yule nikimwangalia
alikuwa nyuma ya mchezaji wa nani wa Mbeya City.
City.
Halafu hakuna namna Vincent Andrew aliweza kuucheza huo mpira na alisababisha dhahir kabisa, alisababisha mchezaji kuweza kudondoka chini. Hii wajina wangu Athman Lazi, na bila shaka hii ilimtoka kidogo. Hii ilistahili kuwa penalty wazi kabisa. Ilikuwa ni penalty moja ambayo ilitakiwa itolewe, lakini ndio hivyo tena, Haikutolewa.
Haikutolewa. Haya, hilo ni tukio la Andrew Vincent kana kumchezea rafu pale Frank Hamisi, lakini mwamuzi hakuweza kuliona pengine kutokana na sehemu aliposimama na nini. Tuende kwenye tukio lingine, tukio la 4 leo hii kwenye kipenga cha mwisho. Na mimi ikiwa ni mara yangu ya kwanza, alafu na matukio mengi kuliko, alafu mengi ya penalti. Kwa hiyo nimekuja na penalti. Ikitokea tena penalti nyingine nyingi nitarudi. Rafael Daudi, penalti ile ambayo alipata mpira mmoja alipenyezewa hivi akakimbia kweli kweli akaenda kumbana goalkeeper, mwamuzi akasema ni penalti. Je, ilistahili? Kama ilistahili mwamuzi hapa pia tutampongeza, kama sio tutamweleza ili tukio nalo kidogo mwamuzi uliteleza. Tukio lenyewe ndo hili hapa. Ajibu alipenyeza.
Pasco, kwanza kuna kitu kimoja kinakuja sasa hivi ndani ya Azam TV. Mimi nilipoitizama hii penalty nikataka kuihusisha na hicho kitu ambacho kinakuja sasa hivi kipo hot hot. Umeona tukio la beki anakuja kumnani? Anakuja kumtuliza goalkeeper wake.
Fikirini Bakari.
Fikirini Bakari ambaye alionyeshwa kadi ya njano. Kwa upande wa penalty there's no topic.
Tusipoteze muda wetu kuzungumzia kwamba hii hapa kulikuwa na penalty au hapakuwepo na penalty, kwa sababu sio mchezo wa rugby.
Au la.
Fikirini amedaiva, ameenda kaucheza mguu wa nani, wa Rafael Daudi vizuri tu, unaona hii hapa
Rafael Daudi na aliukosa mpira katika kufagia na mkono akakosa mpira, kwa hiyo
kabisa yani ule mkono wake ulijaa sawa sawa kwenye mguu wa Rafael Daudi na umempeleka Rafael Daudi chini. Kwa hiyo swala la kusema kwamba hapo kuna penalty au hakuna, mimi sitaki kulizungumzia, lakini
maana liko wazi.
why yellow card? Kwa nini kadi ya njano? Lazi alikuwa anajaribu kubalance. By the way, mwamuzi wa mchezo huyo anaitwa Athman Lazi. Alishawahi kunitafutia kesi huyu nyumbani. Why atoe kadi ya njano? Rafael Daudi alikuwa mchezaji wa mwisho,
Ndio.
amezuia Fikirini, amezuia nafasi ya wazi kabisa ya goli.
Ya goli.
Kwa nini kadi ya njano? Unaweza kunisaidia?
Hiyo inabidi unisaidie kidogo maana hata mimi kidogo nilipata utata.
Unaitaka hii nafasi Pasco, hii nafasi unaitaka? Hebu chekecha kidogo, hebu fikiria kidogo.
Naitaka, hata watazamaji wanajua na mimi naitaka hii nafasi ya Uthmani Kazi.
Ipo rahisi. Sheria zimeboreshwa, hazijabadilishwa, zimeboreshwa.
Zimeboreshwa.
Katika kuboresha ikaonekana kwamba zamani denying an opponent a clear goal or clear goal scoring opportunity ni adhabu ya kadi nyekundu, sawa.
Kadi nyekundu.
Lakini baada ya hapo hilo tukio likitokea ndani ya box, au sivyo, inazana penalty.
Sawa sawa.
Kwa hiyo kosa moja, adhabu mbili, penalty na kadi nyekundu.
Kadi nyekundu.
Inaonekana kuna ukatili fulani. Kwa hiyo katika kuboresha hiyo sheria wakasema hapana, kosa hili lingetokea nje ya box,
Ingekuwa ni faulu na red card.
ikitokea nje
Box.
ya penalty box, katika eneo ambalo goli una uko kwenye nafasi nzuri la kufunga goli, sawa, isije ikawa ni kule pembeni, it's not a clear goal scoring opportunity.
Penalty area. Pembeni
Clear goal scoring opportunity inakuja pale kwenye maeneo ya ule mstari wa pale mbele, ndio inakuwa rahisi kuweza kufunga pale. So ikitokea katika eneo lile nje ya box, yule mchezaji ataonyesha kadi nyekundu na itawekwa
Foul.
free kick kuelekea kwenye lango la timu ya nani, timu
Mchezaji aliocheza foul.
mchezaji alicheza foul. Lakini ikitokea ndani ya box, ile nyekundu inayeyushwa inakuwa njano, halafu inatolewa penalty. Kwa sababu gani? Penalty ni njia rahisi ya kuweza kupata goli kuliko free kick. Kwa hiyo huku kutoa kadi nyekundu na free kick hujawapa nafasi ya dhahiri ya kupata goli, kwa sababu kutakuwepo na ukuta utazuia ile free kick. Kwa hiyo ni ufundi wa nani, wa mpigaji au wapigaji katika kufunga goli, lakini penalty asilimia 95, yeah, unaona.
Mpigaji. Nza mpigaji. Kwa ndo sababu kubwa ya kutoa kadi ya njano.
Kwa hiyo sababu kubwa ni kwamba ikitokea ndani ya box inatolewa penalty pamoja na kadi ya njano. Athman Lazi hajateleza katika hili, yuko sawa sawa sawa,
Alikuwa yuko sawa sawa. Tutoke kwenye michezo hiyo miwili sasa twende kwenye tukio la Jonesia Rukyaa. Alitoa kadi ya njano. Kana mchezo ulikuwa na kadi kadi sana huu.
haukuwa na kadi nyingi. Pasco, naomba ukumbuke kama wiki mbili zilizopita katika kipenga cha mwisho tulimchambua Jonesia Rukyaa na timu yake ya waamuzi waliochezesha mechi kati ya Ndanda na nani, Ndanda na Mtibwa, mchezo uliochezwa kule Nangwanda sijaona mkoani Mtwara, au sivyo?
Yeah. Nangwanda. Mm.
Jonesia Tunamtizama kwa jicho la tatu kwa hivi sasa. Why? Ni mpeperushi wa bendera ya Tanzania katika fainali za kombe la dunia kwa upande wa wanawake zitakazofanyika mwakani bila shaka. Yeye ni mmoja kati ya waamuzi walioteuliwa. Kwa hiyo tunamtizama kwa jicho la tatu kuweza kumsaidia yeye kama yeye pale anapofanya makosa tutamwambia, na atakapofanya vizuri tutampa. Tulimchambua ile mechi haikumwendea vizuri sana ya Ndanda na nani hii Ndanda na Mtibwa, mechi ambayo iliisha kwa draw ya bila bila.
Na Mtibwa.
Lakini kila wiki yeye yupo kwenye ratiba, amepewa mmoja kati ya mechi ambayo mpira kweli ulikuwa unapigika, mechi kati ya Singida United na Lipuli.
Na Lipuli. Sasa kwa tukio hili
Unamwona matukio ambayo jinsi alivyokuwa anaadhibu. Angalia vizuri kwanza players management, nini kila jinsi alivyokuwa anakwenda nayo. Alikuwa anawa handle vipi wachezaji, ni kitu moja muhimu sana, au sivyo?
Na katika tukio hili ya katika tukio letu la tano leo hii, namna alivyotoa ile kadi ya njano kwa ni Kigi Makasi yule ndo alikuwa na
Kigi Makasi ndio alionyesha kadi ya njano,
kwenye hili tukio, na hata yeye mwenyewe ile reaction, namna anavyozungumza na wachezaji pengine.
Alikuwa anaonyesha ushupavu, ana uhakika na kile anacho. Katika hilo mimi sina mashaka na Jonisia katika kusimamia nani, katika kusimamia sheria, utekelezaji yuko vizuri, sawa. Lakini hapa unaona vizuri kabisa kwamba Kigi Makasi amefanya kosa, anaanza kumwelewesha kosa uliofanya ni kosa gani,
Ndio, alafu ndo anampa kadi,
alafu anamuonyesha kadi, kisha anakuja mchezaji mwenzake Kigi Makasi anakuja pale anapinga, lakini anamuelewesha kwa bana, kwaje tukio lenyewe ndio hii, faulu ameiona vizuri, anamwita Kigi, njoo bana, umeona hii, umemwekea mkono au sivyo?
akamwambia umepiga kiwiko na kadi yenyewe ndio hiyo.
Njoo hapa, kadi yako ya njano hiyo.
Naona alimkumbusha na tukio lingine tena kwa ishara ya mkono
Unaona hii inawezekana alishafanya huko nyuma, akamwonya kwa mdomo, alitumia ile kitu inaitwa staircase approach. Hiyo moja. Angalia hii tukio lingine, kulikuwa na kusukumana fulani kulitokea. Hii hapa ilikuwa mapema katika dakika ya 5 kwa mchezaji wa nani wa Lipuli.
Kwa Lipuli.
Nini alichokifanya wakati shambulizi linaenda, akawa anamzuia. Kwa hiyo Alisonso alikuwa anamzuia mchezaji kuweza kupita pale, lakini hakujali kwamba ni mapema.
Ni Sonso, Ali Sonso yule.
Alianza kucontrol wachezaji kuanzia ile firimbi yake ya kwanza. Ni kitu ambacho ni kizuri. Unapoanza kwa control wachezaji kuanzia dakika ya mwanzo, wachezaji wenyewe wanajua kabisa bana, huyu mwamuzi leo hataki masiara, tucheze mpira.
Leo shughuli tunayo.
Kwa hiyo aliweza kumudu vizuri players management, aliweza kuwadhibiti vizuri kabisa au wachezaji, na ilimsaidia hii mechi kwenda nayo vizuri.
Kwenda nayo vizuri.
Lakini sio hilo tu, kuna tukio lingine pia
Ile la kupoteza muda. Maana kuna tukio lingine
tunabaki kule kule, tunabaki kule kule.
wachezaji walikuwa wanapoteza poteza muda hivi na nini na nini na nini.
Yeah. Goalkeeper wa nani? Goalkeeper
Lipuli.
wa Lipuli
Agaton.
anajifanya anageuka kocha wa mabeki hapa.
Anamweleza sehemu ya kusimama na nini.
Dakika ya 57 magoli yakiwa bila bila. Bana, unatakiwa kwenda kukaba hivi. Bana, mweke huku na nini? Unaona? Kwa hiyo Jonisi alimsoma mapema,
Kwamba huyu anapoteza muda.
Au sivyo? Alimsoma mapema na akamdhibiti vizuri.
mapema
Sawa. Unamwona anamfuata pale kwamba bana, kwanza anamuondoa Asante Kwasi bana, huyu wa kwangu, hii sio la kwako wewe.
Ili alikuhusu
Wewe unageuka kuwa kocha, kwani tena kwa bahati Suleiman Matola yuko pale pale karibu, au sivyo? Wewe bwana, zawadi yako hii, kadi ya njano, usitupotezee muda. Na kweli tuliona kwamba jinsi mchezo ulivyokuwa unaenda
mpaka alivyofungwa ndo kidogo waka. Lakini pia kulikuwa na tukio lingine mtazamaji, kwamba line aliweza kumsaidia vizuri pengine, au ndo anavyostahili, anatoa funzo gani kwa wengine ambao wanakuwa ni waamuzi wasaidizi. Lulu Mushi namna alivyoamua, kuna tukio moja aliamua lilikuwa la offside kidogo, kama kibendera hivi hauko sawa sawa, unaweza usione kama ni offside ile.
ile Itizama vizuri tukio. Baada ya goalkeeper kupiga huo mpira, unarudishwa kwa kichwa. Unaona?
Sheshangoga Kwasi anauondoa.
Hapa Offside imetoka wapi? Tutizame tena upya. Unaona wakati wa mpira umepigwa, unamwona mchezaji hapa kwenye duara. Sawa? Alikuwa offside, lakini baada ya huo mpira kupigwa kichwa, anatokea kule kwenye offside position, Anakuja kwa mbele, anataka kuja kucheza ule mpira.
Atupele green yule.
Lulu Mushi akamwambia hapana, hii nimekuona, itapendeza zaidi nikakuhukumu.
Kuona.
Au sivyo? Kwa hiyo cooperation ya Lulu Mushi pamoja na Jonisia Rukia pamoja na Line 2, yani walikuwa vizuri mno katika mechi hii. Tuwapigie makofi basi.
Haya bwana, kazi anasema tuwapigie makofi. Bila shaka nawe mtazamaji hapo umeona kwamba mwamuzi alikuwa amekwenda sahihi. Tumeshaona matukio takribani 8 sasa. Twende kwenye tukio la 9 ambapo mwamuzi Daniel Warioba, mmoja ya vijana ambao wameingia kwenye msimu wao wa kwanza kabisa wa ligi kuu, na yeye pia amekuwa na matukio kaza kaza, lakini matukio yako mengi kweli kweli, lakini kwa haya 8 kwanza pate kidogo glasi ya maji ya kunywa alafu tutarejea. Naam, tumerejea tena kwenye kipenga cha mwisho mara baada ya kupata mapumziko kidogo. Kumbuka ni kila siku ya Alhamisi saa 3:30 ndo tunaanza mara baada tu ya mshike mshike viwanjani hapa hapa Sports, Azam Sports 2. Na sasa tunaelekea kwenye matukio mengine ambayo yametokea katika wiki hii, na matukio kama matano hivi ambayo yalitokea kwenye mchezo kati ya Tanzania Prisons dhidi ya Simba kule Mbeya, na mwamuzi ambaye alikuwepo pale ni kijana ambaye huu ni msimu wake wa kwanza ligi kuu, kama sivyo Othman Kazi atanisahihisha. Bila shaka Daniel Warioba, huu ni msimu wake wa kwanza.
Jina geni.
Jina geni na kwenye mchezo ambao ni mgumu kweli kweli na upinzani.
Kwenye fani. Well, mchezo mgumu anapewa mwamuzi mwenye uwezo, au sivyo? Na kwa kiukweli kabisa nilikuwa na hamu ya kumtizama Daniel Warioba. Ni mwamuzi ambaye anawakilisha mkoa wa Mwanza na ndio mwamuzi pekee kwa mkoa wa Mwanza ambaye amechaguliwa baada ya wale wakongwe
kina Matthew Akrama.
Matthew Akrama baada ya kustaafu, Alex Mahagi ambaye kidogo nani fitness test haikumwendea vizuri. Kwa hiyo huyu hapa Daniel Warioba akapata nafasi ya kunani hii dakika ya 5 ya mchezo, dakika ya 5 tu ya mchezo.
Tukio hili mapema.
Kitu cha kwanza tuangalie position, lakini kitu cha pili jinsi mchezaji wa Tanzania Prison alivyoenda kucheza huu mpira
Pamchezea faulu kazi moto ule.
mapema kabisa. Dakika ya 5 tulimwona Jonisi akitoa kadi kule kwa foul. Sawa? Hapa Sijui ni kitu gani kilikuwa kimemfreeze Daniel Warioba. Tukio kama hii, nini kinachopeleka kwa utizame kwamba nani alikuwa kwenye playing distance ya ule mpira?
Ilikuwa ni Kazimoto.
Nani yupo kwenye playing distance? Mwinyi Kazimoto yuko kwenye playing distance ya ule mpira. Sawa. Mchezaji wa Prison anaona kabisa hayupo katika eneo la kuweza kucheza ule mpira, anakuja kwa spidi kubwa, anakuja
Anamchota Kazimoto.
Yani hii amekosa kabisa, hii ilistahili kuwa kadi ya njano, kukosa kwake
kabisa kabisa, ni amepona kweli kweli, ana bahati.
Yani labda ile joto ya ligi kuu ya Vodacom ndio kwanza ilikuwa imeanza kumpanda nani Daniel Warioba.
Ya mechi. Daniel Warioba.
Kwa hiyo hapa alistahili kabisa kutoa kadi ya njano, lakini sio kwamba hii mechi haikumwendea vizuri. Hii ni tukio la kwanza.
Mengine alifanya.
Sawa, tuna matukio kadha wa kadha.
Kadha wa kadha. Kuna lingine Tukio letu namba 10 kwa leo, kwa namna tulivyopangilia vizuri. Kuna tukio lingine ambayo wengine wanasema kadi, wengine haikuwa kadi, sijui na nini. Hebu wetu sasa tudadavulie.
Kwa hakika kwangu mimi sina maoni tofauti sana na hicho ambacho watu walikuwa wanasema. Sawa. Umeiona hii foul? Naomba uikumbuke ile faul ya mwanzo. Sawa, ile dakika ya 4.
Naikumbuka.
Alafu hii imetokea tena dakika ya 44 ya mchezo. Sawa. Hii alihukumu vizuri faul. Nilichokipenda hapa, hakwenda kutoa kadi. Kwa sababu gani? Angalia jinsi mchezaji wa Prison alivyotanguliza mguu wake pale. Ngoja tuangalie hiyo tukio tena kwa karibu katika marudio inavyoonekana. Wakati ule James Kotei anaenda kuupiga ule mpira, hii hapa mpira, hiyo tukio ndio linatokea hapa, amerudishiwa.
Alirudishiwa au
Unamwona mguu umenyanyuliwa, lakini ule mguu haujamgusa James Kotei.
Haujamgusa.
Intention ya huyu mchezaji, kwa sababu alishaenda kwa kasi, alienda kwa jihadhari kwamba huyu jamaa huu mpira atakavyopiga usije ukanibabua.
Piga, anaweza akaniumiza na
Kwa hiyo alitanguliza mguu wake, lakini hakupeleka mguu wake kwenye mguu wa James Kotei.
wa Kotei.
Kwa hiyo hapo mwamuzi alichokifanya alikuwa sahihi kabisa kuweza kuamua kwamba hii ni foul kuelekea Tanzania Prison, lakini kamuonya kwa mdomo. Alimuonya kwa mdomo. Kwa hiyo katika hii kidogo nikapata ile kwamba yes, anayo quality ya kwa kuna ni sio kucheza, quality ya kuchezesha obviously anayo, lakini quality ya kwenda na nani, kwenda na matukio, kuelewa yale matukio jinsi.
Kuchezesha. Matukio.
Unaona hapa anamuonya kwa mdomo kwa bana, kuwa makini, hii foul sijaipenda. Sawa, lakini ni shahidi kabisa tunaona kwamba
Alinyanyua mguu,
hakunyanyua mguu juu, aliublock kwa chini ili aweze kublock ule mpira na hakuwa na nia ya
Ya kumuumiza. Kuna tukio lingine tena, tukio letu la 11 leo hii ambapo lilitokea kwenye mchezo huo huo wa Tanzania Prisons dhidi ya Simba, ambao wenyewe pia wengine wanasema haikuwa kadi, ilikuwa kadi. Na ni tukio lenyewe ndo hili.
Hapo bwana nilimpa sifa moja, lakini baada ya muda kidogo nikasema kwa nini tena hapa kadi haijatoka? Kwanza alianza kuchezea foul ni nani? John Bocco.
Bocco.
Lakini Bocco aliweza kunyanyuka kutaka kwenda kucheza ule mpira, lakini baada ya mpira Bocco akamrudishia Kichuya.
Kichuya.
Angalia kitu Kichuya anachofanywa hapa. Yani hii it's a deliberate foul. Hii ni foul dhahiri kabisa.
Alistahili kabisa hapa kutoa kadi ya njano.
Kadi ya njano.
Kitu ambacho unaona hii hapa, angalia hiyo tukio. Aliyeupokea ule mpira alikuwa ni Shiza Kichuya, akamrudishia John Bocco. John Bocco akachezewa foul lakini kanyanyuka.
Kwa mwamuzi akaacha kama advantage.
Alitoa advantage, very good advantage alitoa pale, lakini advantage haija materialize, yani
Haikumfaidisha aliotendewa makosa.
Yes, haikuzaa matunda kwa wale ambao Wametendewa foul.
Wametendewa foul.
Kwa hiyo angepuliza filimbi ya foul kama alivyopuliza, lakini kuonyesha kwamba nyie watu mumewanyima wenzenu nafasi ya kushambulia ambayo walikuwa kwenye nafasi nzuri, walipiga counter attack ya kwenda kushambulia goli la Prison. Alistahili kabisa kutoa kadi ya njano.
Kadi ya njano.
Yeah.
Kuna tukio lingine, maana mi uzuri nimeyapanga kwa namba. Kuna tukio letu lingine nambari 12 ambapo
Unajua Pasco, samahani. Leo wewe umekuwa kama mwalimu wa darasa. Uko vizuri.
Haya. Tukio letu namba 12 linamhusu huyo huyo mwamuzi Daniel Warioba kutokana na matukio ambayo yametokea kwenye ule mchezo kati ya Tanzania Prisons. Bado tuko pale pale Tanzania Prisons na Simba, na huyu mwamuzi ni mwaka wake wa kwanza kuchezesha Vodacom Premier League. Kwa tunaangalia uwezo wake na nini. Hii ni katika kumjenga pia, ili kama anajisahihisha aangalie anajisahihisha wapi. Ili tukio nambari 12 ambalo sisi mapema tulilichungulia kidogo, ambapo tulihisi kama ni second yellow card hivi na nini, kutokana na tukio lenyewe jinsi ambavyo lilikuwa. Tukio lenyewe ndio hili.
Pasco, mimi niseme kitu kimoja. Daniel Warioba.
Hapa anatoa kadi, eh?
Daniel Warioba. Katika huu mchezo kiukweli kabisa mimi alinikosha.
Okay.
Tofauti ni, tumekuwa tukinani? Tumekuwa tukisema kwamba foul 41 kadi ya njano moja. Sawa, mechi ya Yanga na Simba. Foul 41 kadi ya njano moja. Lakini hapa foul 28 tumeona yellow card zimetoka 4, 3 kwa 1. Sawa? Kwa hiyo unaona kabisa kwamba alikuwa anaenda na mood ya mchezo. Anamwambia hapa mchezaji kwamba ulifanya foul sehemu fulani, ulifanya hii hapa tena, tukakuonya.
Sehemu fulani,
Hii hapa sikuachi bila kukuonyesha kadi yako hii hapa. This is a quality of a very good referee. Yani hii inaonyesha referee ambaye yupo ana hadhi ya kuchezesha ligi kuu ya nani? Ligi kuu ya Vodacom bila shaka. Kwa hiyo hii hapa leo kwa bahati naona kabisa kwamba waamuzi wengi ambao tunawazungumzia hapa makosa ya kibinadamu yapo. Kila siku tunakubali. Lazi kwa kutokutoa penalty kwa faul ya Dante tunaweza tukasema ni kosa la kibinadamu. Hali kadhalika kule nani Njombe, lakini Njombe ni critical kidogo ile, mimi hapana, mimi sitaafiki kwamba ile ni kosa la kibinadamu.
Njombe.
Watu wawili hawawezi wakafanya kosa la kibinadamu wote kwa wakati mmoja. Lakini Dionisia Rukia tumeona, Lulu Mushi, sasa hivi tunamwona Daniel Warioba. Yani kwa kweli weekend hii kwa upande wa waamuzi
wamejitahidi. Tuende kwenye tukio la mwisho la Daniel Warioba ambalo mimi nililiweka hapa kwenye namba zangu kama nambari 13, na ni tukio kwenye mchezo huo wa Tanzania Prisons dhidi ya Simba ambao tumeliweka kama tukio la mwisho kwake, maana tulikuwa tumemspot yeye, unaweza kusema.
Pasco, hebu nikuulize swali moja. Imekuwaje umeichagua mechi hii? Prison Simba.
Nimechagua mechi hii kwa sababu kubwa mbili. Sababu ya kwanza ni kutokana na mchezo uliopita wa Mbeya City na Simba kuhusiana na kilichotokea, wote tunakumbuka. Lakini sababu ya pili, huyu mwamuzi ndo msimu wake wa kwanza, alafu hii kwake ilikuwa ni mechi ambayo watu wengi wanataka kuangalia yatatokea yale yale.
Okay. Umefanya jambo la maana sana kuileta hii mechi. Kwa sababu hii mechi hii naamini kabisa kwamba itamjenga Kisaikolojia sana Daniel Warioba, na kama ni mfuatiliaji wa kipindi cha Kipenga cha Mwisho au
Bila shaka nafuatilia ndo kipindi chao waamuzi,
yeah, ni kipindi ambacho kina faida sana kwao. Naamini kabisa kwamba atazifanyia kazi hizi tunazozisema. Kwa mfano hii tukio ambalo lilitokea dakika ya 6, nilifurahishwa na jinsi alivyoihandle hiyo tukio.
ili tukio la mwisho
Angalia vizuri. Shiza Kichuya huyo huyo. Sawa? Kwani Shiza Kichuya nini kimemuumiza mguu? Hebu naomba tuangalie hapa. Kwa nini Daniel Warioba ametoa kadi ya njano?
Kadi ya njano.
Kuna kitu gani kimetokea hapa? Kichuya hapa anaondoka. Unaona hii tukio hapa?
Jamaa alikuja akamkita ile, anasema.
Umeona?
Anasema kwenye lugha yetu ya kutangaza mpira tunasema nge ile.
Hapa. Mnaita?
Nge, yani tunajua nge anakuja
Nge. Yule ndio hii. Kaiona vizuri kwamba baada ya mpira kuondoka,
Mpira kuondoka,
ndio huyo mchezaji
anakuja kumkanyaga
anamkanyaga nani? Kwa hiyo throw-in kama throw-in ameitoa. Lakini kwa nini katoa throw-in?
huku katoa kadi ya foul,
Huku ametoa kadi ya njano, alafu kwa nini ametoa throw-in?
karuhusu mpira urushwe.
Angalia hapa vizuri. Kichuya ametoa pass. Hapa kuna foul. Sawa? Hapa kuna foul, lakini huku kuna nio nzima.
Kuna foul. Kulikuwa kuna uwezekano wa kuwahi mpira ya
Sasa alitoa advantage, lakini advantage haija materialize. Kwa hiyo alikuwa na uwezo wa kurudisha na kusema iwekwe foul hapa aliyochezewa Shiza Kichuya kuelekea lango la, lakini nilipenda jinsi
iwe foul. Prisons, yeah. Amua.
alivyotoa hiyo kadi ya njano. Kwa hiyo unaona kabisa kwamba alikuwa ana balance yale matukio yanavyotakiwa.
Sawa sawa.
Kwa hiyo hongera yake, hata yeye ajitahidi kidogo, naamini kabisa akipata mechi nyingine mbili tatu atakaa kwenye mstari vizuri.
Bwana Daniel Warioba, mwamuzi kutoka Mwanza, tumeangalia matukio yako takribani matano na kwa kweli umejitahidi vya kutosha, ukichukulia huu ni msimu wako wa kwanza na mechi yenyewe ilikuwa na pressure kubwa. Hii ni pongezi tunakupa, lakini haimaanishi ukikosea tutanyamaza. Hapana, tutaileta hapa na tutaichambua vile vile.
Amuulize Jonisia.
Hiyo ni kuhusiana na Dani Warioba. Sasa tuende kwenye mchezo kati ya Yanga dhidi ya Mbeya City, mchezo ambao ulikuwa na magoli mengi kwelikweli, lakini mengi ni magoli ambayo watu walizungumza mengi, mpira umetoka, wengine haujatoka, ilikuwa offside, ulikuwa sijafanya.
Offside, mpira umetoka nje, sijui nini.
Tuanze na tukio ambalo mimi kwenye matukio yangu leo nimelipa nambari 14, Emmanuel Martin, goli lake lile alilolifunga. Goli la Emmanuel Martin kwa namna ambavyo kwa jicho la kiuamuzi sasa. Ukiliangalia kwa jicho la uamuzi, dakika 22 hii.
Goli la pili, sio? Kaka, matukio kama haya mi sasa hivi yananifurahisha sana. Mpira huo unaondoka. Vincent Andrew anamwekea na huyu Rafael Daudi, sawa eh?
Daudi.
Unamwona Emmanuel Martin sehemu aliyokuwepo, eh?
Ndio.
Na sehemu aliyoenda kupokea mpira ni sehemu mbili tofauti kabisa. Sehemu aliyopo kuna wachezaji 1, 2, 3, 4, lakini baada ya mpira kupigwa tu yeye amewatoroka.
Nne. Akakimbia kuwahi mbele
Hii hapa, angalia tukio vizuri hapa, tutaliona vizuri zaidi, mpira unarudi huko.
kwa upana wake. Umeona?
Huyo hapa, wakati mpira unapopigwa tu unamwona
Anauwahi baada ya kupigwa.
anawahi ule mpira, sawa. Huyu hapa anakuja anaupokea mpira hapa.
Anaenda anafunga.
Ina maana ile sheria inayosema yuko karibu zaidi ya mstari wa goli kuliko wapinzani wawili, hilo swala hapa halipo.
Okay.
Anao mchezaji 1, 2, 3, 4 pamoja na goalkeeper watano.
Au sivyo? Swala la offside hapa hakuna offside yoyote.
Ni clear goal. Haya.
Hapa hakuna offside yoyote. Ilikuwa ni goli zuri. Assistant referee namba 2 alifanya kazi yake vizuri kuweza kuondoka na hii move.
Lakini Emmanuel Martin ya kuishia hapo, maana naona kama hii mechi ilikuwa ya kwake yeye na Rafa Daudi kidogo na Chirwa, naona kama iliwakubali sana kwenye tukio ambalo mimi nimelipa nambari 14. Ili ni goli sio goli kazi.
Unajua niangalie huyu ni Pius Buswita. Hivi? Hebu muangalie kwanza mwamuzi msaidizi. Sema aliyokuwepo. Huyu hapa anakwenda sawa.
Alikuwa na sambamba na Sanka ni Mkandawire.
Sankan alikimbilia kunyosha mkono.
Alinyosha kuomba offside.
Pius Buswita huyu hapa anaingia.
Anachukua golikipa hapa.
Halafu wakati Buswita anapoupiga mpira, mbona simuone Emmanuel Martin akicheza faulu yoyote?
Anapiga.
Kwa sababu ule mpira ulivyokuja, ule mpira jinsi unavyokuja, Martin ameucheza ule mpira na tena ukamgonga mkononi beki wa nani?
Wakati unakuja Martin alienda kucheza mpira. Beki mmoja wa Mbeya City.
Wa Mbeya City. Kwa nini isiwe penalty? Kwa nini goli likataliwe?
Si kwa sababu mguu ulikuwa juu sana kuliko
Mguu ulikuwa juu sana sehemu gani? Hebu nikuulize. Mpira ukiwa hapa unaucheza kwa kutumia nini? Kichwa?
mguu. Saizi ya tumbo ni mguu.
Obviously. Au sivyo? Lakini huku sasa
Kuanzia kifuani kwenda juu ni kichwa.
unaweza ukacheza kwa kichwa. Lakini hapa ipo kosa. Pasco, hapa kuna kosa. Hebu tizama kosa. Kosa lipo. Kaka, tumezungumza sana leo masuala ya offside, tumeyazungumza sana. Hapa hakuna offside.
Katika ninachokiona kwanza line kule hakuamua chochote kwa sababu alishaanza kurudi ukiangalia ile replay. Lakini umeona?
Twende hii hapa replay. Sawa? Unaona hapa Buswita anakuja, kuna wachezaji wawili.
Buswita anakuja.
Sawa? Hapa kuna vurugu fulani imetokea, amekuja Sanka Mkandawile. Au sivyo? Hapa offside ipo. Offside iko wapi hapa? Hapa kuna offside hapa.
Offside iliyoko hapa ni kwa sababu amebaki mchezaji mmoja tu wa Mbeya City. Kama ni tafsiri hiyo.
Alafu
Alafu kuna mchezaji wa Yanga ambaye kikanuni hatakiwi kuwa na mmoja, atakuwa na wawili mbele yake.
that's it. Kwa hiyo hii ndugu yangu wa jina langu Lazi, kwa nini alimuonyesha kadi ya njano nani? Alimuonyesha kadi ya njano Emmanuel Martin? Hapana. Hatumuonyeshi mchezaji kadi ya njano kwa offside, lakini assistant referee hakunyanyua bendera ya offside,
Hakunyanyua bendera offside na.
au sivyo?
Ndio.
Kwa sababu baada ya Pius Buswita kunani kucheza ule mpira, au sivyo, kuelekea kwa Emmanuel Martin,
Naam.
baada ya Pius kumpigia Emmanuel Martin, Emmanuel Martin alikuwa kwenye offside position. Kwa nini assistant referee namba 2 hakunyanyua bendera?
Yani alisahau kwamba kwa sababu ule sio kipa labda. Maana wengi ambao hawatasema offside.
Watu wanasema kwamba beki au yuko beki. Sisi hapa hatuangalii kwamba ni beki au ni wachezaji wa ndani. Tunachotaka ni wachezaji wawili.
Sawa sawa. Bila shaka leo tutalifafanua zaidi na zaidi na zaidi. Lakini sasa tuende kwenye tukio ambalo nilipatia nambari 16 leo hii. Ilikuwa ni tukio letu la kumalizia malizia. Ilikuwa ni faulu moja ambayo serious sana, matata sana ile kazi ile faulu. Kwa namna ambavyo mimi niliiona, sijui kwa namna ulivyoangalia kwa jicho la kiuamuzi.
La kawaida bwana. La kawaida.
Kawaida?
Karate hiyo.
Karate kwenye football tena unasema kawaida shehe.
Kwenye karate nimesema la kawaida kwenye karate.
Kwenye karate maana
Red card, no doubt.
hata kwa mimi nilivyoangalia mtu anakosaje pale kadi nyekundu?
Red card, no doubt. Why? Why nasema red card? Mi wala sitaki kuirefusha hii. Unanipa dakika ngapi hapa kumaliza?
Dakika moja.
Angalia, baada ya kucheza mpira ule mguu anaugeuza, anapeleka kwenye tumbo la Gadiel Michael. Ule Gadiel,
Ni Pius.
Ni Pius.
Ni Pius ya.
Eh?
Buswita.
Yani ameuondoa ule mpira. Angalia vizuri, angalia vizuri hapa.
Lakini bado mguu kaunyoosha vile vile.
Sawa, unaona eh? Ameuondoa ule mpira alafu anaurudisha, anaupeleka
Mguu kwenye mwili wa mtu. Kama
Hii hapa.
Ile mpaka damu inakimbia kidogo.
Deliberate. Kabisa kabisa. Sasa hapa ndugu yangu mwamuzi msaidizi amemsaidia vizuri kabisa.
Na hapa kadi haikutoka. Lakini msaada ulitosha, maana angetikisa angalau mara tatu kidogo mwamuzi angeelewa zaidi.
Kutingisha maana yake ni kwamba foul. Kutingisha maana yake ni foul. Hata utingishe mara moja mara tano au mara 10, it is a foul.
au mara mbili,
Sawa.
Na kwa tukio hilo ilikuwa ni red card ya straight.
Lakini mwamuzi, alafu uzuri mmoja, Lazi yuko pale pale, yuko hapo hapo, anatizama kule kule.
Anaangalia kule kule, yaani tukio limetokea katikati yake yeye na laini wake.
Ah? Kwa hiyo obviously, yani sijui kwa nini alimwonyesha kadi ya njano, alimwonyesha kadi ya njano, but no, hii sio kadi ya njano. This is a serious foul play. Aliondoa mpira alafu akabadilisha, akageuza mguu kwenda kumkanyaga nani mpinzani wake. So hii kwa kweli ilikuwa nani, ilikuwa
Bila shaka atakuwa na la kujifunza jambo hapo. Wakati tunamalizia, kuna tukio limetokea, naona sijui umeliacha kwa makusudi, sijui unataka wiki ijayo ndo uje nalo, la golikipa wa Ndanda lile. Baada ya tukio, hatuzungumzii penalty iliyotukia, nazungumzia baada ya mwamuzi kusema penalty, alichomoka yani kama kibaka hivi, anafukuzwa kumwahi mwamuzi na nini, wenzake walivyomuondoa akavua jezi akatupa gloves. Wiki ijayo bila shaka utakuja nalo wa Mabatini.
uwanja wa nani, Uwanja wa Mabatini. Pasco, acha kuniuzia kesi. Matukio leo umeyaleta wewe, umeyapangilia wewe.
Basi lile nitalipanga namba moja, nitalipanga namba moja.
Basi hiyo mimi nitakuja nayo wiki ijayo. Lipange namba moja wiki ijayo.
Nakushukuru sana bwana. Mimi ni Pasco Kabombe, ndo nilikuwa leo hapa kumshikia Musa Kawambo ambaye yuko kwenye majukumu kule Mtwara, lakini mpaka wiki ijayo tena mtakuwa naye hapa, lakini kwa sasa ni kuage tu katika kipenga cha mwisho.